J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Maoni ya wadau wa soka kutoka hapa Mwembe Yanga, na sasa hivi niko na Mr. John mwenyewe. Mambo vipi?
Safi bana.
Shwari.
Namshukuru Mungu.
Umesikia mchangiaji aliyopita amezungumza vingi sana, ameanzia Simba Sports Club, amekuja kuishauri bodi ya ligi na TFF. Tuanzie upande wa Simba, maoni yako ni yapi kuhusu wiki hii kwa kile ambacho umekiona na ukishuhudia?
Mimi wana Simba tu wapole, tuvumilie. Sababu namnukuu jana mwekezaji wetu Mohamed kazungumza, anataka kurudisha heshima ya Simba sababu imepotea kwa muda wa miaka mitatu baada ya kuacha kile kiti kumwacha Salim Sarageni ile nafasi. Kwa hiyo sasa kashaona timu inafanya vibaya ndani ya miaka mitatu, akama kurudi mwenyewe kwa kishindo, sababu walishauriana na mheshimiwa Jaji Minyayo kwenye kamati yao. Kwa anarudisha makali yake ya zamani kama mwanzoni, kurusha mpira Simba biliani. Na usajili kashaanza usajili. Anaboresha uwanja wa Bunju sababu security ni mbovu. Uwanja wa Bunju hauna hata fence, fence ni fupi sana. Hata akifanya mazoezi ya siri hakuna, inakuwa hamna chamana. Abi huyu wanahama wanakimbia kwenye Boko Veterani au shule pale Masaki. Unaona? Kwa hiyo atakulisha heshima hiyo. Na lingine alizungumza rafiki yangu Isa Masudi juzi. Alitoka kwenye mada. Sababu siri ya ndani huwezi kutoa nje. Kama ndani nyumba inaharibika au watoto wanalala njaa, huwezi kwenda kuzungumza barabarani. Kaa zungumza ndani yamalize, afu nje uje zeni sema bana kuna hichi. Sasa unatoa siri zote. Mo anadai boda boda, anadai nini? Kama ni panic fulani vile. Na jana mwenyekiti kauzwa pale Clouds, nategemea atasema kumba kusema, kumba kumtuma. Kwa hiyo Isa Masudi alitoka kwenye mada. Huwezi ukatoa siri za ndani za klabu. Lazima uzikae na mwenyewe, hata kama ndani kuna vuja, kaa nayo mwenyewe ikufie moyoni, sababu unapenda mwenyewe. Wewe ni mjumbe wa bodi, wanachama tusinde kutuma sisi utetee mali za Simba, lakini wewe utetee wanazidi kumbomoa mwekezaji. Ho kamati sitambui. Kwani kuna Magoli na Magoli mwanachama wa Simba, kashakuwa kiongozi TFF, akaongoza vizuri tu, akawa kiongozi Simba CEO, kaongoza vizuri kabla yeye kabla yeye hajagombea kuwa mjumbe Simba. Magoli ni kiongozi mkubwa Simba na anasajili wachezaji wazuri. Sasa wao wanakasirika sababu tongo yenyewe mdomoni na usajili. Kwa waache kulalamika, watenze Simba, wauze mama msimu tumefeli, tunaandaa shamba, tunevuna, chokipanda, tushika nafasi ya tatu. Kwa mimi waambia wanachama, kuweni wavumilivu. Hakika shindwa. Anza kutoa kwenye mada nini mambo kibao, hata msingi hayamo.
Na kwa hiki ambacho nakiongea wadau, try again kujiuzulu then kurudishwa tena kwenye madaraka, wanasema kama hakuna ambacho kimefanyika. Comment yako ni
Si kweli, sababu tajiri kamtoa. Kauli kwenye, kama narudia tena kwa mwenyekiti wa bodi, akamweka kama mjumbe. Sababu mambo mengi anayajua, sababu Mo yuko mbali na timu, sababu kikao Mo yuko Dubai, kikao anafanya online. Akiwa na hasira naye hata pesa mtu ni kutumia ila usajili, ila mshahara tayari hiyo. Kwa hiyo mambo mengi pa ajili mikataba lazima akae naye amuelekeze, sababu yeye ndio mwenyekiti wa bodi, lazima amuelekeze. Kwa lazima, sababu akisema mweke pembeni vitu vingi vitaharibika, hatapata fununu. Kwa lazima akae naye amrekebishe. Na akasema jana muda wa siku mbili tatu anachagua bodi yake nyingine na benchi la ufundi.
naamini kwa mambo sita, takriban sita aliyozungumza Mo yakifanyiwa kazi, Simba itarudi kuwa Simba ile tishio barani Afrika.
Itarudi tishio. Sababu kazungumza Simba kwa nafasi ya 7, Simba haijapotea. Akaba dunia nzima Simba inajulikana. Na aliyetangaza Simba ni Mo, ujua Mo kuikeza Simba. Sababu Simba ipotea baada ya 2003 na jana kazungumza. Tunamtoa Zamalek, tunamvua ubingwa pale Cairo Misri, Alexander Mo alikuwepo kama mfadhili.
Akashiriki, akarudi paka airport, akavua nguo tumbo wazi, anashangilia Simba yake. Kwa hiyo kasema narudisha heshima kama zamani. Kwa hiyo Simba yule tangia akiwa miaka 12 anaipenda Simba. Yeye Simba ukubwani, hakuna mwana anaipenda Simba akiwa mdogo, ni familia ya mpira. Kwanza ukoo mzima, Mzee Gulamu Simba. Azimu ni Simba, ukoo mzima mpaka jomba zake ni Simba, mpaka dada yake. Dada yake anazamini timu kina mama. Mpaka sasa kina mama sasa ni mabingwa.
Kwa hiyo tuambie wana Simba ni turudishe imani, Simba nzuri inarudi.
Narudia kauli yangu, wana Simba kweni tutulie. Simba inarudi heshima kama zamani, mpira biliani inarudi tena, tutulie, tusiwe na kile haya mengine kwenye media achane nayo. Waridi wasubirie usajili. Sababu kataja mambo, kuna Simba Day, kuna ngao ya jamii tarehe 8 Simba na Yanga, watu hawajui. Afu kuna kombe ya Kagame Simba wanashiriki. Na maana hizi ya ligi mengine na kombe ya shirikisho. Kataja mambo kama yote kazungumza. Mo akuficha. Kwa lazima asajili usajili wa maana. Na usajili kashaanza, katuma watu wako polini saizi.
Msimu ujao unategemea nini bwana John?
Kama uongozi ukitulia, wakituliza kichwa, Simba arudisha heshima. Lazima tutatoa ligi kuu. Sababu lazima uanze na ngao jamii. Ukianza ngao jamii inakuonyesha njia. Kama kajana tunaona ngao jamii Tanga tukategemea tukachukua ligi kuu. Na waliotukwamisha ni viongozi. Viongozi makajana tukwamisha, msimu unaisha, watu kwamisha. Ilikuwa Simba ichukue ubingwa, lakini kwenye kucheza kitu vidogo tu wenyewe mambo gani sijui watu wanashindwa kuelewa, tukakosa ubingwa. Lakini tukitulia Simba ubingwa anachukua tena, anarudisha heshima yake kama mwanzoni. Kama hajatulia basi tukawa tumepotea. Lakini naamini kauli yeye mwenyewe anasimamia kiti kile cha usajili, Simba tutarudisha kwenye heshima ya zamani.
Sawa, wapinzani wenu wamejipanga, umesikia hata bajeti ambayo ameiweka kwa msimu ujao. Unadhani hili kwenu linaweza kutokea?
Ile bajeti ni hasara bana. Narudia hata kama kwa siku nikwambia. Wanahitaji bajeti yao ni wakapata hela, matumizi zenu njoo mezani, wana hasara ni bilioni 1 milioni 900. Sasa unaingiza kitu gani? Sasa hivi wakaambia rudi wanachama walipie kadi. Wanachama wengi sana wanagoma. Sababu wanachama hao kwenye mkutano wanakwenda watu wachache, watu wanne, kama mkutano wa CCM. Kama sio kiongozi wa shina, mwenyekiti, katibu na makamu mwenyekiti na mjumbe, kwenye mkutano Yanga hawaendi kama CCM. Kwa Yanga wanebugi, sababu wanachama hawezi kulipia kadi na kwenye mkutano aendi, kwenye kura aendi. Lazima mtu ushatimiza miaka 18, sheria ya nchi, unakunywa pombe ukiwa miaka 18, unapiga kura ya serikali na vitu vingine. Hakika kama hujatimiza miaka 18 huruhusiwi. Mimi ninatimiza miaka 18, kwa nini kuna mkutano Yanga siwezi kwenda? Nakuuliza maana basi siwezi kwenda kwenye mkutano.
Napunguza labda wingi wa watu.
Hamna wingi cha watu, hakuna. Wanachama wana kikomo. Si kikomo hicho sisi tukikataa Januari tarehe 21 mwezi wa kwanza tunakikataa kipengele kama cha Yanga. Wanachama wana kikomo, sababu ukiweka kikomo unachukua tu kama 200, kama juzi mkutano wa Yanga watu 60 mkutano watu 60 ni wepesi sana kwa baba kaki, unapa basha laki mbili, laki mbili, laki mbili wanaondoka. Ndio sheria kama CCM na gaposho, ndio Yanga. Yanga anapotea mfumo huo. Ngoja msimu wafanye vibaya uone. Wataingia polini, wataenda BMT.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, Unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.